Kuna interview naona ulifanya, ukaulizwa kuhusiana kama unamfahamu Diamond, ukasema wewe humfahamu kabisa. Is it true kwa Diamond haumjui?
Kabla sijafanya ile interview, kweli kabisa Diamond nilikuwa simfahamu. Ila mara baada ya kufanya na mara baada ya kutoka kwenye interview kuoneshwa picha zake, ndo huyu mchizi huyu mwenye domo nini anafanya poa. Sijui ana hii hapa studio, sijui muziki wake kaimba na hii. Baada ya kuona vile ndo nikaja nikapata picha ile ya moja kwa moja kwamba okay, kumbe nishai kumuona huyu kwenye TV. Ko previously nilikuwa simfahamu, lakini baada ya pale nikamfahamu. Yeah.
Ila umemfahamu jana juzi.
Juzi tu nimemfahamu. Nimemfahamu na nimemfahamu baada ya kuhusianisha tukio ambalo ni yeye mwenyewe kumbe ndo alinifanyia.
Tukio gani hilo?
Alitembea na mpenzi wangu. Simempata vizuri. Mpenzi wangu. Ijapokuwa yule mpenzi naye nilijua tu kabisa kwamba ni danga, sijui nipata vizuri. Ana maradhi kibao, ma UTI, mimi nishatibiwa UTI mara 3. Kwa pale Diamond kwenda pale, yani ni kama tu ameenda kushambulia sasa mago. Yani tumeenda kama kupokezana sasa kwamba Shubamiti ulikuwa unafaidi ma UTI, ngoja na mimi niyaingie. Lakini tofauti ni kwamba mimi ile UTI nilikuwa naichimbua Tabata, yeye anaenda kuichimbulia hotelini. Kwa hiyo ni ujinga ambao unakuta, ni ujinga ambao sijui umenipata vizuri.
Hapa inaonyesha Diamond ulikuwa unamjua, ila baada ya kujua kuwa anatoka na mtu wako ndo ukaona umpotezea usimjue kabisa.
Yule mtu wangu alinionyesha picha kwamba nimepata usumbufu huu katika mazingira haya, na huyu alionisumbua ni huyu hapa. Nikasema sawa. Kwa hiyo siku 5 6 mbele ndo nakuja kukutana na ile interview, nika clash. Baada hapo sasa nakuja kuoneshwa picha ambazo picha zile, baadhi ya zile picha nimekutana nazo kule kwenye simu ya mchumba. Kona kama ni huyo, okay sawa, basi ni huyo mtu. Basi huyo mtu basi ndo alinichukulia mwanamke wangu katika mazingira haya na akamnaniliu kwenye katika hoteli.
Alikiba unamfahamu?
Alikiba namfahamu, Alikiba ndo mfalme wa muziki. Hakuna mtu ambaye ataacha kumjua Alikiba. Alikiba king kabisa wa muziki kabisa. Cinderella huyo, si ndio nini sijui. Basi mwambie aje, aje, si ndio? Huyo namfahamu kabisa, ni niseme muongo.
Harmonize?
Harmonize anakoa koa. Nilikuwa simfahamu lakini alivyokuwa anakoa koa vile nikasema nani huyu anavuta sigara mbele za watu na nini? Baadaye nikamfahamu.
Zuchu unamfahamu?
Zuchu simfahamu.
Zuchu unamfahamu?
Zuchu simfahamu.
Msanii wa Diamond?
Si anachekesha?
Hapana, anaimba.
Anaimba? Hapana. Mimi namjua Baby Zuchu. Yaani ulivyosema Zuchu sasa hapo ndo nimepata idea. Baby Zuchu yule ambaye anachekesha, kabinti fulani kadogodogo. Kuna siku fulani nilienda pale Chekatu Mlimani Tower, Millennium Tower, kaona. Kwa Zuchu mwingine mimi sijui kama kuna Zuchu mwingine. Kama kuna Zuchu mwingine basi atakuwa anatumia hilo jina la huyo mtoto. Mwisho wa siku sasa afu inakuwa so fair. Mtoto wa watu kajitafuta, alafu leo unakuja kutumia jina la mtoto. Inakuwa so fair. Simfahamu. Ndo nani huyo?
Baadaye utafanya interview siku nyingine utasema ah, kumbe ni Zuchu. Zuchu alinikataga na nini?
Sasa unataka kuanza kunilazimisha tena na wewe au? Zuchu namjua ni huyo Baby Zuchu. Sijui umenipata vizuri. Zuchu mwingine simjui kabisa. Serious simjui na sijalewa na niko sawa kabisa kiakili timamu, fresh kabisa. Simfahamu, usinilazimishe. Ni story, usinilazimishe mimi.
Basi kulazimishi sawa. Umevaa jezi ya Yanga. Niliona post yako pia ukisema kuwa sijui nini wakifanya utawapa milioni 2 na vitu kama hivyo. Niambie kuhusiana na ahadi yako ya milioni 2.
Ile ahadi sijadanganya. Ngoja nithibitishe pia kupitia hapa Carrymastory TV ni kwamba Simba amepewa mpinzani mgumu sana Wydad Casablanca. Kwa upande wetu sisi mechi ni rahisi sana. Tumepewa Rivers, tutaanzia ugenini, tutamalizia kwa Mkapa full shangwe, tunapata matokeo thabiti kabisa na tunafuzu kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Sasa kuhusiana na Simba, amepewa mpinzani mkubwa sana, na hata tukija kwenye takwimu za Kiafrika nafikiri ni namba 3. Wakati huo Simba yupo nafasi ya 630 na ngapi huko. Kwa hiyo ni underdog. Kwa hiyo mimi najua kabisa kwamba hatoboi. Picha linaanza, anaanzia pale nyumbani, anashonwa mle mle Benjamin. Alafu ndo anaenda kule sasa ambako wanashangilia na mabomu. Yaani mtu anashangilia ameshika SMG hivi. Mtu ukikosa penalti ni risasi za makalio tu. Sio, umenipata vizuri. Kwa hiyo hawezi akatoboa kwenye hiyo hatua. Hawezi kabisa. Lakini kama ikatokea akalipambania taifa vizuri, maana anakuwa na nyenzo nyingi sana za kupata ushindi. Majuzi tuliona ametoka Mbweni hadi Temeke kinyume nyume na basi. Ana nyenzo nyingi. Sio, umenipata vizuri. Na siku moja kabla ya mechi ngumu Simba ambao waga anaenda kucheza pale uwanja wa Taifa, unaweza kukuta nazi zaidi ya 6,000 zimeandikwa Kiarabu, Kihindi, Kikolea.
Sio, umenipata vizuri? Hakuna muhindi ambaye anaweza akatoka huko akasema aje uwanja wa Taifa kutupa nazi zake. Ni makolo. Kwa kama ikatokea akapata matokeo hata katika hizo namna ambazo yeye anazitumia, mimi nitatoa 2,750,000. Wachezaji wale 11 nimesema nitawapa kila mtu simu ya Samsung. Lakini mtu mwingine anaweza akasema bana, mimi simu ya Samsung mimi ninayo. Basi mimi nahitaji labda nikanunue kashata au labda nataka nikanywe gongo. Unajua wachezaji wa Simba tena na wenyewe. Au labda mimi nataka mnipeleke Coco Beach. Kwa mfano kama Kibu Dennis unakuta bwana mimi nataka labda mnipeleke kitambaa cheupe nikanunue sijui labda nini makange na ugali. Fresh mimi nitatoa nini? Kiasi. Lakini ni 250,000 kwa kila mtu, total 2,750,000. Nitatoa. Mimi pesa ninayo. Kiukweli kabisa pesa mimi sio shida zangu kabisa. Hiyo ni pesa ndogo sana, nitawapa zawadi. Na mahali ambako tutakutania kwa ajili ya upewaji wa hiyo pesa ni pale Samsung Used China Plaza ground floor. Sitaki tukutane sehemu nyingine yote, wala sitaki polisi waje wanibebese au waje mashabiki mtaani wanifuate nyumbani kwangu. Taratibu naomba ifuatwe. Wachezaji wa Simba hao 11, asiwepo kocha, asiwepo daktari, visiwepo vyombo vya ulinzi, serikali isiingilie kati. Ni mimi na wao wachezaji 11 watangulie pale. Wamevaa jezi full, sijui chama sijui nani full, wana wamevaa wananisubiri. Nikifika pale mimi ndo tajiri, wananipigia makofi. Sasa mimi ndo nakuja kuwatunza, piga makofi. Nikifika pale kila mtu 250,000, sijui nani sijui nini, Ngonyani nani Onyango 250, wewe Kibudenga hivyo. Yeah. Kwa hiyo kama ikiwa hivyo basi mimi nitatimiza hiyo ahadi katika namna hiyo. Yeah.
Unawapa blessing kwa sababu naona kama unaongea na vidongo na nini.
Hawashindi, hakuna cha blessing hapo. Yaani hapo hakuna cha kusema sijui uzalendo sijui nini, hamna cha nini hapo. Kwa sababu watu wa mwisho unavyozungumzia uzalendo, uzalendo gani unakuwa unaambatana na matusi? Yaani unakuta tunasema oh basi tunaombea wanangu mshinde. Eti wakishashinda wanaanza kutusumbua sisi. Kwa watu wa mwisho bora tu ubaya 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 ubaya. Hawatoboi na tunawaombea kabisa wasitoboe. Uzalendo ubaki kwenye timu moja. Masuala ya kuanza sijui unashabikia hii unashabikia hii afu kwenye michuano mimoja. Inakuwa hai make sense.
Basa tumalizie na hili. Nimeona post yako pia na Mtanga. Mtanga ni legend wa vichekesho Bongo hapa. Nimeona pia nadhani umefanya naye kazi sababu naona ni picha tu ile. Kuna lolote, lakini pia how do you feel kufanya kazi na Mtanga?
Ni blessings hizo. Ujue wale ni ma legend, sio tu Mtanga bali kuna contents zitaanza kupanda hivi karibuni. Nimeonekania na Masanja Mkandamizaji, nimeonekania na Mkojani bin Darwesh, nimeonekania na Kuvwanga legends. Kwa hiyo wameniona, wamesema oh yes, unaweza kijana. Kuna vitu vikiongezeka utakuwa zaidi hata ya sisi ambako tulitamanigi tufike. Kwa hiyo nimeonekania huko, utaniona sana na wamenipitisha. Wameniambia yes naweza sasa nikafanya. Yeah.
That's great man. Sawa, la kumalizia kwa hawa ambao wanakutazama sasa hivi.
Mimi nyakati zote ninavyopata maiki kama hivi nimwambie tu ex kwamba nimepata taarifa kwamba niniliu kuna ugonjwa fulani hivi ni kama mapele yale, kama mamanga sijui anasema, yani masundosundo yale yamemtoka, yani wiki iliyopita. Ni kwa sababu ya tamaa zake. Ona, ameenda zake baa kwa ajili ya kudanga, akapata mtu anayo vitu ambavyo havionekani, baada ya kumuingilia yamemtoka. Endelea tu kuhangaika mama, endelea tu kudanga, ni maisha ambayo wewe umeyachagua. Wakati mimi nakuhangaikia, tutengeneze maisha, tuje tuoane, mimi uko naona kama michizi. Lakini leo hii magonjwa yote ya zinaa umekuwa ukiambulia wewe. Endelea, ni maisha ambayo umeyachagua. Mimi naendelea tu kushine mamangu. Masundosundo yasikukauke kabisa yani.
Maisha alikuumiza sana.
Kuniumiza. Yes, ndo anaumia bwana. Mimi namkumbukaga tu kwamba upimbi wewe, yani angetulia angepata angekula sana maisha. Lakini sasa kutokana na uvumilivu hafifu anachezea kweli za uso.
Ex amekusahau bado unamkumbuka.
Anisahau vipi? Anisahau vipi? Nina DM zake hapa turudiane.
Sawa, kumbusha kuhusiana na DM. Neno kwa Kalisa, amekuwa akiwapiga vijembe wale mademo ambao wamemcheki DM, wanapiga mikwara. Futa DM yako kabla sija kuexpose na vitu kama hivyo. Neno moja kwake.
Asele ni content. Mimi siwezi kuzungumzia content ya mtu. Pale kuna maitu analipwa. Sijui umenipata vizuri. Kuna bloggers zinalipwa kwa ajili ya mtu afanye aendelee kuwa na jina. Kwa hiyo ni content ya mtu, content kali.
Yani uongo umesukwa, yani fresh, yani anajua kupangilia. Sio, umenipata vizuri. Akitoka nani anakuja Zari, akitoka Zari anakuja Rihanna. Rihanna amemtumia DM, sijui mara utasikia yani hivyo. Safi, nzuri ile, nzuri. Sema ajaribu sasa kwenda mbali zaidi. Asibezi tu kwenye hizi nchi za hapa. Aende mbali zaidi kwa maana ya Brazil huko kuna watu kule. Atuoneshe message za Brazil, message za Kiarabu. Kwa mfano kama ile content yake ile, akisema labda nime-DMiwa labda na labda Priyanka Chopra, Mere Junior, Karisa Pyare. Inakuwa yani mtu anakuwa anapata nini? Anapata ile hamu ya kufanya, ya kuisikiliza au kuifuatilia ile content. Lakini akisema tu awe ni Kiingereza na Kiswahili, kuna kitu bado kitamiss. Kwa content kali.
Basi sawa, mimi nikushukuru bosi wangu kwa time yako.
Shukrani sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.